Naam, mtazamaji wa Kiswahili TV, bado tuko hapa katika nyumba ya matamko kwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, na tumefanya interview na wasanii mbalimbali, lakini bado tuko hapa na wasanii bado wapo ambao wamekuwa wakifurahishwa na huduma anayotoa Nabii Mkuu GeorDavie. Niko na Pimbi ambaye ni moja kati ya watu ambao walipata baraka wiki chache zilizopita. Niko naye hapa. Habari yako kaka?
Safi safi, naje?
Bana, good sana.
Tunamshukuru Mungu.
Kwanza Arusha ni mara yako ya kwanza baada ya kuja baada ya kupata mwaliko au ulishakuja before?
Ah, no, hii kwangu mimi ni mara ya pili.
Ni mara ya pili.
Ah, hii ni mara ya pili.
Nataka uniambie vile ambavyo ulivyopata mwaliko, ulipata nini ndani ya mindset yako?
Ah, kwanza ni faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana kuitwa na baba. Yaani ukiona baba amekualika ni faraja kubwa sana. Nashangaa watu ambao wanatamkwa na baba lakini bado hawajawa na mshtuko na mwituko wa wito wa baba. Kwa hiyo mimi nilipata faraja kubwa sana, nikaitika na mimi nikafika. Baada ya kufika nikapata baraka kutoka kwa baba. Baada ya kupata baraka kutoka kwa baba, kwa kweli milango yangu ikafunguka. Nilivyorudi Dar nilisaini mikataba ya kutosha, DStv, Star Times, Azamtv. Kwa hiyo ni baraka tele, na leo nimerudi tena hapa. Kwa bahati nzuri nyingine ni kwamba nimekutana na mama. Kwa hiyo nimepata tena baraka kutoka kwa mama, na hakuna faraja kubwa kwa kweli kama mtoto unapopata baraka za baba alafu mama naye akakupa baraka zake. So unaweza ukaona mimi nimejaliwa na baraka, yani nimejawa na baraka ndani yangu. Yeah.
Mzee wa fakti, hii ilikujaje?
Ipi?
Kwamba we ni mzee wa fakti, mzee wa kunyoosha, sio mtu wa kuongea vitu visivyo na udhibitisho. Nataka uniambie ulijigundua vipi kwamba we ni mzee wa fakti?
Kujigundua kama ni mzee wa fakti. Nilikuwa ni ngumu, nilikuwa nafanya interview tu kama kawaida, kama wasanii wengine wanavyofanya interviews. So nikashangaa tu waandishi wa habari wanavutiwa kuja kunihoji mimi mara kwa mara. Na baadaye mara baada ya kufanya interview za kutosha, mashabiki ndo wakanibariki na kuniita kwamba huyu ni mzee wa fakti, huyu ni mzee wa busara. Na mimi nikalipokea kwa sababu mimi nilijiita Pimbi. Sikujiita mzee wa fakti wala mzee wa busara. Hili nimeitwa na mashabiki. So it means kwamba mashabiki wameona ndani yangu kuna facts, kuna busara, na ndio maana wameamua kuniita. Kwa hiyo ni faraja pia kubwa sana, imenipa nguvu kubwa sana. Yeah, that's it.
Katika tasnia ya uigizaji ni kitu gani ambacho kinakupa furaha sana kwa hivi sasa?
Kinachonipa furaha kwenye tasnia ya uigizaji ni kupata baraka za baba Nabii Mkuu GeorDavie. Hakuna kitu kikubwa kama hicho. Mimi nakwambia tumeigiza long time ago mpaka sasa, lakini unaona kabisa mara baada ya kukanyaga Arusha Kisongwe kwa baba Nabii Mkuu GeorDavie, ah man, unaona si mkubwa. Mi pamoja na keria yangu kuigiza kwa muda mrefu, sijawahi kuwepo kwenye tamthilia kubwa DStv. Sijawahi. Nimekuwepo kwenye movie zangu tu zinaenda DStv na kuondoka, lakini kwenye tamthilia sijawahi. So for the first time mara baada ya kukanyaga katika madhabahu ya Nabii Mkuu GeorDavie, Dr. GeorDavie, unaona baraka zimekuwa kubwa. Nimesaini mkataba DStv na Uba, nimesaini mkataba na Kizungumkuti Star Times, nimesaini mkataba Kibajaji ambayo inaruka Azamtv. So kwangu mimi hakuna kitu kikubwa kama kupata fursa ya kupata baraka kutoka kwa baba Nabii Mkuu GeorDavie.
Yes, watu maarufu na mapenzi ni pete na kidole. Nataka uniambie Pimbi, kwa upande wako mahusiano yako hayapo kwenye spotlight, ni kwa nini?
Hayapo kwenye spotlight kwa sababu kwanza mimi ni mzee wa busara kama mnavyoniita, lakini ni mzee wa fact. Mambo yangu ya kimahusiano hayastahili kuja kwenye media kwa sababu ile ni familia na mimi ni mtu mwingine. Yaani hapa nilipo ni mtu mwingine kabisa. Ndio maana unaniita Mr. Pimbi. Lakini nikitoka hapa nikienda nyumbani kwangu, jina la Mr. Pimbi linakufa. Naitwa Mea, naitwa baba, naitwa mume. Kwa hiyo kule kuna cheo kingine na hapa nilipo ni cheo kingine. Ni vitu ambavyo hutaki kuvichanganya. Ni rahisi sana kuiharibu na kuibomoa familia yako unapoileta familia yako kwenye media ama kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu huku sio sehemu yao, huku ni sehemu yangu mimi.
Yes, umesema wewe ni baba wa familia tunafahamu. Na mke wako ulitumia njia gani kumwelewesha unapokuwa katika kazi zako za sanaa? Sababu wengi wamekuwa wanaamini ukishaenda kule kwenye kuigiza kwenye scene na nini, lazima kunakuwa na mambo mengi ambayo unafanya meusi katika ndoa. Ulitumia njia gani kumwelewesha?
Mimi sijaoa, mimi na watoto wawili, nimezaa na wanawake tofauti. Sijaoa, lakini natarajia kuwa na ndoa.
So na kwa sababu nimefika kwa baba Nabii Mkuu GeorDavie, basi tuseme Mungu akibariki basi nami nitafunga ndoa.
Ongea na mashabiki zako maneno mawili matatu.
Niwaambie tu mashabiki zangu, asanteni sana kwa sapoti yenu, mnanipa sapoti, mnanifanya Mr. Pimbi leo naonekana na kwa Mr. Pimbi. Bila nyinyi mimi sio Mr. Pimbi, bila nyinyi fakti zangu hazipo na hazitaonekana na busara zangu zitakuwa sawa sana bure. So asanteni sana mashabiki zangu, asanteni sana watu wa Arusha Kisongwe, asante sana baba Nabii Mkuu GeorDavie pamoja na mama. Baraka zenu zimekwenda kufungua milango yangu upya. Kwa hiyo asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki, awaongezee pale palipopungua.